Na dhamira ya kuja hapa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima ni kuja kuona namna ya shughuli za bima zinavyoendeshwa, lakini kuja kusisitiza matumizi ya bima kwa wananchi yawe kwa lugha ya Kiswahili. Tumekubaliana kimsingi kwamba sasa zile huduma za bima zitakwenda kwa lugha ya Kiswahili. Kwenye bima kuna mambo mengi ambayo nitayasema kwa lugha ya kigeni ambayo yanatakiwa sasa yawe katika lugha ya Kiswahili, kama vile insurance policy, kwa maana ya sera ya bima ambao ule ndio mkataba wenyewe. Kuna policy note, kuna cover note. Haya yote wale mawakala na makampuni yanayokwenda kufanya zile bima moja kwa moja kwa wananchi sasa zinatakiwa ziwe katika lugha ya Kiswahili. Ninamshukuru sana kamishna wa bima, amenihakikishia ya kwamba zile bima zinazokwenda moja kwa moja kwa wananchi, ili kuhakikisha wananchi wengi wanakata bima na wanakwenda katika kukuza uchumi wa taifa letu, sasa hawa watakwenda kutumia lugha ya Kiswahili kwa sababu ndio lugha inayoeleweka zaidi, na imani kwamba wananchi walio wengi sasa wataingia kwenye utaratibu huu wa bima, kwa sababu kila kitu ambacho watakuwa wakikiingia ni kitu ambacho watakuwa wenye kukielewa kwa urahisi na kwa unafuu zaidi, badala ya lugha ya kigeni ambayo ni ngumu kueleweka kwao.
Wazo la kutafsiri mikataba kwa lugha ya Kiswahili lilitokana na hizo changamoto au na hayo maoni au malalamiko ya wananchi. Wengi wanashindwa kulipwa haki zao kwa sababu hawajaelewa kilichomo kwenye mkataba wao, na wanapokuja kudai, kampuni inamwambia, mbona tumeandika kwenye mkataba wako kwamba hiki kitu hakilipwi? Sasa yule mtu amekuwa na huo mkataba bila kuelewa kwamba analipwa au halipwi. Ndiyo sasa ikapelekea mamlaka itoe hayo maamuzi. Bahati nzuri makampuni yalipokea kwa mikono miwili, yakafanyia kazi na mengi yamefikia hatua nzuri ya kuweza kukamilisha, na tuliwapa kufikia mwaka 21 Juni mwezi wa 6 ili makampuni yote yawe yameleta hiyo mikataba kwa lugha ya Kiswahili.